Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Shehe bado anazidi hapa kuposti bwana vitu mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram kuonesha kwamba yeye bwana hajali kitu chochote ambacho kimeweza kutokea. Kila ambacho chote Diva the Boss ikaweza kukizungumza, Shehe Abdurazak hataki kuzungumza as if hakuna kitu chochote kilichotokea. Na watu wanamsifu, namwambia bwana, huo ndo wanaume sasa. Mwanaume anatakiwa kuwa hivyo, sio kuanza kujibishana na mwanamke mitandaoni, mara hivi mara vile mara nini mara... No. Mwanaume hatakiwi kuwa hivyo. Mwanaume anatakiwa kuwa cool, kuteki vitu easy na mambo mengine kusonga mbele. Unaona bwana, na sio kuanza kujibishana na mtu mitandaoni. So yeah, na Sheikh Abdurazak anafanya hivyo, ni mtu ambaye anachukulia vitu simple, vitu cool, na yuko busy tu na mambo yake, kuposti video zake za mapenzi, mara ameloa, mara sijui nini na vitu kama hivyo. Sasa ameposti hapa bwana picha na kuja na kusema kwamba the only source of knowledge is experience. Sasa huu ujumbe watu wengi wameugeuza kwamba inawezekana amepata kujifunza kitu, amepata kujifunza kitu kwa Diva the Boss kwamba okay, mwanamke wa aina hii sio wa kuoa. Ndio maana anasema kwamba the only source of knowledge is experience only. Na sio kusimuliwa na sio kuhadithiwa na sio kufanyaje, ni kujionea mwenyewe kwa experience yako mwenyewe. Huyu akaja akasema nataka kuwa kama Sheikh Abdurazak, nabonyeza wapi jamani? Nabonyeza wapi? Nataka kuwa kama Sheikh Abdurazak. Huyu akaja akasema maneno matamu unayo, sauti ya kuvutia uko nayo, au unataka tu kuwa kama kwamba au unataka tu kuwa kama Shehe. Unaona bwana. So huyu hapa anamuuliza kwamba wewe unayetaka kuwa kama Sheikh Abdurazak, maneno matamu unayo, sauti ya kuvutia pia uko nayo, au unataka tu kuwa kama Shehe bila chochote? Sheikh Abdurazak akaja akasema hebu muulize tena. Yeye akaja akasema kwamba habibi, habibi huna baya. Anasema mji umechangamka. Nimegundua shemeji ndo alikuwa na shida, maana ametuahidi video ya mambo fulani hadi sahihi hajatuma. Kaza moyo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwa hiyo mzee mwenzetu yule wa mahali 500 anajipigia kwamba ukajipigia free kabisa na matukio ukampa juu. Mwingine pia akaja akasema kwamba umefanana sana na Waarabu waliokuja kununua bandari yetu, sema pua imekuharibia ila pua imekuharibia inafanana na Grand Malta. Huyu akaja akasema mwanaume unakula tiktaka. Diva the Boss amevumilia mengi sana. Mwingine pia akaja akasema sijui kwa nini huyu brother mie kanikalia kwamba kanikalia kitapeli tapeli fulani hivi. Ya manake huyu hapa anasema kwamba yani yeye kila akimtazama huyu mwamba anamuona yani huyu ni tapeli huyu. Kosa kwamba mbona umeanza kujiposti hovyo kwa nini? Mwingine pia kwaja akasema kwamba shehe hajali lolote hadi raha. Kosa kwamba eti ameachika na Diva the Boss, ngoja akupe zako followers mwaya. Anasema kwamba kayataka mwenyewe na ufupi wake kama chupa ya chai. Akaja akasema ila du, mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu, yani kama hakijatokea kitu jinsi alivyo. Kwa sababu kwamba sema sisi wanawake bwana tunapenda sana kusema ya kwetu, ila mwanaume akifunguka tu wanasema aisee tunadhalilishwa. Okay, ndoa hazina formula bwana. Anasema hivyo basi tuombeane tu uzima. Mwingine pia akaja akasema huyu ndo mwamba sasa. Huyu ndo mwamba sasa. Huyu akaja akasema kashindikana huyu. Huyu akaja akasema kwamba tapeli wewe, si ndo wewe ulikuwa unatuambia tuwape wanawake kwamba si ndo wewe ulikuwa unatuambia tuwape wanawake milio ya kasuku, na huku wewe ndo unachukua hela kwa mibibi. Anasema hapa huwezi niambia nikakuelewa. Kwa sababu huyu hapa anaamini kwamba Diva the Boss amesema kwamba Huyu mwanaume ni mtu ambaye anapenda majimama, mtu ambaye anapenda wanawake waliomzidi umri, wampatie pesa na nini na vitu kama hivyo. Yeye akaja akasema ngoja kwanza mganga, mbona unatupeleka spidi sana ise? Kwa sababu kwamba wanawake bwana, muonekano wa huyu man, uongeaji wake unaonekana kabisa ni tapeli, lakini mtu anajipeleka tu. Yeye akaja akasema kabisa, yani sijui wanavutiwa kwa kipi jamani, yani ni tapeli kabisa. Yakaja akasema kabisa, yani ni bonge la tapeli. Kwa sababu kwamba kweli kabisa ukimtazama tu huyu kijana kwa macho ya ndani ni muongoongo sana. Yakaja akasema kabisa, kumbe umeliona hilo na wewe. Yani anataka kuwa blind watu. Siku mwanaume ambaye anatumia wanawake kuishi, huyo amelaniwa tena vibaya. Yakaja akasema du, nimecheka kwa sauti kubwa kweli kweli. Eti driver wa abiria wote macho yao kwangu, wengine wanatabasamu bila kujua nilicheka nini hilo. Sijui maana gani. Okay, kwamba hapa anasema nimecheka kweli kweli, driver na abiria wote macho kwangu, wengine wanatabasamu tu bila kujua anachekea nini. Huyu akaja akasema wewe sio shahe kabisa, na muamini Diva the Boss kwa sababu hakuna nyumba ya shehe iko na picha ya mtu au mnyama, tapeli wewe. Mwingine pia akaja akasema sema wanaume wakijibugi wanaonekana wako perfect, makosa yote yanahamia kwetu wanawake. Abduli, kuna tabia inabidi ubadilishe for the sake of Allah. Yakaja akasema bwana go, tuachie, tuache, umetuuze bwana, kwa sababu kwamba sipendi mtu tuachane alafu anaposti vitu vya furaha. Yakaja akasema we mbona ulienda kwa mumama mwenye mihela. Yakaja akasema kwamba mimi ni mwanachama wa WK, yani wasoma comment. Okay. Kwa sababu kwamba wacha uongo wewe, marriage is a give and take. Yeye ni faida yako wewe na wewe pia ni nani kwake. Anasema wacha hii tabia kama mwanamke, kama mwanaume bwana. Mwanaume anatakiwa kumpenda mke wake till the end.